Na mchana huu Bwana anataka kuachilia Roho Mtakatifu, mkitoka hapa muende naye nyumbani. Anasema pokeeni Roho Mtakatifu, pokeeni rehema, pokeeni upendo wa Bwana, pokeeni neno kwa upole, pokeeni msamaha, pokeeni rehema. Na Roho Mtakatifu atakapokuwa anashuka juu yenu, mtapokea nguvu. Jamana na hela nayepokea nguvu kutokea kwa Roho Mtakatifu. Na ukiwa na nguvu ambazo ndio upako wa Mungu, hakika kila mtu atajua kwamba wewe kuna jambo kukuhusu katika maisha yako. Watahisi tu, watataka kuwa karibu na wewe kila wakati. Utajua vitu ambavyo hujui jinsi unavyovijua. Utakuwa na jibu sahihi wakati unaofaa. Ikiwa rafiki mbaya mwenye pepo mchafu anataka kuanzisha urafiki na wewe, kipawa cha utambuzi kitaibuka ndani yako na utasema nahitaji kumchunguza huyu mtu. Siwezi kuanzisha na urafiki na huyu mtu, anaenda kunipoteza, ananitoa katika njia yangu, ananitoa katika kesho iliyo njema, anataka kunipeleka kwenye mahangaiko. Nahitaji kumchunguza huyu mtu. Sema, Bwana nisaidie. Mchana wa leo nimesikiliza injili yako, natarajia unirejeshee, unirejeshee kila kitu kilichopotea kwenye ukoo wetu, kwenye ukoo wetu, iwe ni elimu, iwe ni utajiri, kila kitu, maisha mazuri, maisha mazuri, maisha mazuri, ndoto nzuri nilizozingoja muda mrefu zinaenda kutimia katika maisha yangu. Napokea mabadiliko sasa mchana wa leo, na ukae nami siku zote za maisha yangu, unilinde na uniongoze. Mpigie Yesu makofi.
Nashukuru kampuni na taasisi ya Christina Shusho Foundation kwa kuona kwamba sisi shule ya sekondari Mpui ni moja ya jamii ambayo ameguswa nayo kutuletea vile vitu ambavyo anafikiri kwamba ni vizuri. Na kwa sasa sisi tumepokea mipira na tumepokea mipira. Ila tunatamani kama hizo taulo za watoto wa kike, kama kwa kuwa unawasiliana na Mr. Richard kwa karibu, nafikiri pia hivyo vingine ambavyo vimefungiwa na yeye amesafiri, tunaomba tuvipate angalau kwa ajili ya msaada wa watoto wetu hawa.
Kwa niaba ya Mpui Sekondari tunatoa shukrani zetu za dhati kwa ndugu yetu mpendwa Christina Shusho Foundation. Tunashukuru sana kwa zawadi ambayo ameitoa kwa Mpui Sekondari. Tunasema Mungu ambariki sana. Lakini tutahitaji atutembelee kwa sababu tunazo shida nyingi, hasa kwa upande wa watoto wa kike. Tunahitaji pads, tunaita taulo za kike. Kwa hiyo kama atatufanyia hili jambo, atakuwa amefanya jambo la maana sana kwa Mpui Sekondari. Lakini asiishie Mpui Sekondari tu, Mungu aendelee kumzidishia akawaone na watoto wengine kwenye shule nyingine tofauti na Mpui Sekondari. Mungu ambariki sana.